Junior, kwa nini unalia?
Si ni daddy amenichapa.
Kwa nini amekuchapa?
Nilienda choo nikajipanguzana t-shirt yake.
Ha, ati?
Nilienda choo nikajipanguzana t-shirt yake.
What do you say?
Wewe kwa nini ulijipanguzia na t-shirt yake?
Come and look at this. Come and look at this.
Juu amesema bei ya tishu imepanda juu sana.
Sasa ukaona ujipanguzie na t-shirt yake?
Eh.
Lakini kama yeye hakununua tissue, kwa nini yeye akuchape?
Hadi shida si hiyo.
Shida ni gani?
Niliona sijajipanguza vizuri, tena nikachukua ingine.
Ukajipanguzia t-shirt zake zote?
Eh. Na ndizo alikuwa anaenda nazo kazi.
Hey, shida zenu ni ngumu. Acha mimi niende. Wewe endelea kulia juu sasa hatuwezi kusaidia.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unangoja? Subscribe, comment, like and share. Ah, niaje bro, umerudi?
Junior, unaongea na nani?
Wewe.
Junior, ni mimi unaita bro?
Eh.
Junior, mimi ni babako ama ni bro yako?
Bible inasema
Come and look at this.
Mungu ndio baba yetu sisi wote. Sisi wote ndio watoto wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni brother yangu.
Confused generation.
Na unafikiria wewe ni baba yangu.
Haya, sawa. Brother yangu.
In fact, wewe ni brother yangu kubwa. Na usibishane na Bible.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.
La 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 la. Mama Zubeda mbona naye namtafuta simpati.
Mama Junior, mi nataka kuondoka.
Yes, Baba Junior. Aha.
Na kama sitachelewa ndarudi mapema.
Hapana Baba Junior. Kuna yule msichana alikuwa anakuambia wa kazi natafuta. Nimepigiwa simu anakuja. Kwa hiyo ehe, si ulikuwa umeniambia nitafute mfanyakazi kwa sababu nachoka alafu pia nataka ile kazi.
Msichana wa kazi? Yeah.
So ninatafuta mfanyakazi ndio niweze kwenda kufanya kazi kule.
Okay.
Anakuja jioni. So akija tafadhali nafikiri utampata.
Sasa si ni sawa basi, wacha mimi niondoke.
Sawa Baba Junior. Okay.
Haya, mbaki salama.
Poa.
Love you.
Love you too. Take care.
Take care.
You too.
Okay, mami.
Thank you.
Haya, haya.
Hey, jamani. Na hii jua kweli ni kali. Habari yako?
Nzuri sana dada.
Nilikuwa naulizia mama, kuna mama mwingine hapa Mswahili Mswahili, sijui mama Jenia ni Junior sijui. Mswahili Mswahili hivi mweupe.
Oh, mamake Junior.
Eh, huyu Mswahili Mswahili yule mweupe.
Ah, nishamfahamu.
Eh, kwake ni wapi?
We dada yake nini, naona umechoka kweli kweli.
Ah, hapana, hapana. Hapana, ni wapi?
Sawa, sawa, nenda tu. Unaona hiyo mlango hiyo?
Eh.
Hapo hapo sasa ndio kwake. Hizo penye viatu zika hapo tu ni hapo.
Oh, ha sawa.
Umechoka kweli kweli na kwa.
Nakwambia we, niache tu.
Huyu ako karibu kutuletea mtoto huyu. Ana tumbo.
Nimeambiwa ni hapa. Hodi. Wenyewe. We.
Habari yako?
Salama vipi?
Poa, karibu.
Asante. Nimeambiwa unataka mtu wa kazi, sasa nimekuja.
Sawa basi, hebu ingia ndani tuongelee hapa ndani kidogo. Karibu.
We, nimechoka. We.
Karibu keti.
We. Sasa ndo nimefika sasa.
Ehe. Sasa nikuulize swali madam. Wewe ndio msichana wa kazi niko nakutafuta?
Mimi usinione hivi. Niko fomu. Niko sawa. Ona hii mimba. Ni mimba yangu ya 9 hii. Na hii kazi ya umaidi na miaka 43. Hakuna kitu siwezi.
Ati ndani ya miaka 43. Wewe mwenyewe una miaka 30. Miaka 43 unatoa wapi na miaka yako ni miaka 30 wewe?
Mimi nafanya kazi hata kushinda wale wasichana wa kazi watakuja kuibia waume hapa. Heri mimi.
Na nikuulize.
Alafu hii mimba mimi ni ya 9. Kwa hivyo sina wasiwasi. Hata ukitaka nipande juu huku, nitatoa kwa nguo zote, kila mahali, kila mahali nitafanya.
Mungu wangu, huyu mama si atakuja kunizalia ndani ya nyumba wewe. Mimi sitaki mama mzee wa kuja kufanya kazi ndani ya nyumba yangu. Tafadhali, nilikuwa natafuta msichana mdogo mdogo mwenye atanifanyia kazi na adabu na akae na watoto wangu, mtoto wangu na heshima. Lakini wewe mimi sikutaki. Sikutaki hata bure.
Nisaidie. Niangalie nitafanya nini mimi. Angalia. Mjamzito, mtoto ni wa 9, sina kitu. Nisaidie tu, nitafanya kazi vizuri, hata mwenyewe utafurahia.
Yaani unatia huruma mpaka yani mtu anashindwa akusaidia ama asikusaidie.
Nisaidie tu, nisaidie tu.
Kwa unyenyekevu wako mimi nitakusaidia. Nitakusaidia haswa ndio ufanye kazi na vizuri. Kitu kingine nitakupatia hapa ni rules za nyumba yangu. Hapa kwangu nataka hekima. Ujijue hapa ni kazi kwa kwenda mbele. Bila kufanya kazi huwezi kulipwa. Kwa hiyo ujue ukifanya kazi ndio utapata mshahara.
Ni sawa.
Na mwanangu nataka umheshimu na umbebe vizuri kama mwanao.
Ni sawa.
Umeniambia huyu ni mwanao wa 9. Kwa hiyo ujue vile utamlea mtoto wangu kama wako.
Ni sawa.
Na heshima kwangu muhimu.
Ni sawa.
Chakula ukileta hapa kwangu lazima upige magoti.
Ni sawa.
Umesikia madam?
Ni sawa.
Kazi nitakupea.
Ah, ni sawa, nimeshukuru.
Sawa, karibu.
Asante, asante, asante.
Haya, karibu. Lakini uwe na hekima.
Haya, ni sawa.
Haya, karibu. Junior! Junior daddy. Baba. Njoo umsalimie auntie amekuja kututembelea.
Oh.
Ah, mtoto wangu. Haya basi kula. Kula vitu zako. Sa auntie, hebu mwanzo niingie ndani nikuletee angalau maji ya kunywa unywe. Sababu hiyo safari yako imekufanya.
Nasikia na hema. Maji baridi. Hakuna kajuisi pengine.
Sawa. Juisi hamna lakini maji utapata.
Ni sawa, haina shida.
Sawa.
Baridi.
Sawa madam.
We, hili jua nakwambia ni wa kiotosini mimi. We. Junior. Junior, njoo, njoo. Njoo. Shika vizuri sianguke. Mambo. Hizi ni nini? Eh? Nionje kidogo. Zinakaa tamu. Nionje kidogo. Umeamka nionje. Tamu. Napenda kula vitu ambavyo havina maana sana. Hamtaki kula chakula. Sasa hivi ni vitu gani mnakula hivi? Nakula hivi. Mnakula vitu ambavyo havina maana. Mama akipika chakula hutaki kula. Mnakula vitu ambavyo hata hujui vimetengenezwa wapi. Wewe vipi wewe?
Junior, kwani unalia? Wewe madam, umekuja kumnyang'anya mwanangu vitu zake zenye anakula kwa nini? Wewe ndio unakuja kutafuta kazi kwangu wewe? Eh?
Mna umemnyang'anya mtoto wangu vitu zake zenye anakula. Junior, umempatia wewe huyu?
Eh? Hapana.
Amefanya nini? Amekunyang'anya? Kwa nini unanyang'anya mtoto wangu vitu zake za kula?
Umenipatia?
Kwa nini wewe madam umekuja kwangu unaanza kuniharasia mtoto? Sasa wewe ndio unaweza kaa na mtoto wewe? Eh? Sitaki mama kama wewe kwangu, toka toka. Toka, sitaki tena hata kazi yenye nimekupea sikupei tena. Shika mwanangu hizi malizia. Huli kitu hapa kwangu na utaondoka, sitaki mfanyakazi kama wewe.
Mimi siondoki.
Wafanyakazi wenyewe ni kama hawa. Kama mtoto wangu nitakuachia hapa umwangalie, umpatie chakula. Kumbe ndio utakuwa unakula chakula chake. Eh? Hivi mbako unaenda kupeleka hivyo? Hebu toka kwangu. Toka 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 madam. Toka toka. Toka. Ah, sitaki magoti zako. Kwangu utatoka. Madam, kwangu utatoka. Sikutaki. Toka. Junior huyo aende, si ndio mwanangu? Aende, si ndio? Haya, simama simama.
Amenipa Junior, amenipa nionje.
Ah, sikutaki.
Amenipa tu kidogo nionje.
Madam, nimekuambia utasimama wewe. Nenda nenda nenda. Nenda kwangu sikutaki. Wewe ni wale wa mama wenye unataka kumkulia mwanangu chakula. Toka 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 kwangu.
Ma! Acha na yeye akae.
Junior, yaani unataka kuniambia unataka huyu akae hapa na ndio anakukulia vitu wewe?
Eh.
Junior, kwa nini unanifunga wewe? Haya, licha umbea kuja uketi umetetewa na mtoto. Lakini acha nikwambie kwangu utakaa na masharti. Kama hapa kwangu utakaa na masharti utaenda. Umesikia? Junior huyu akija kukupiga, akikunyima chakula, akikutesa, uje kuniambia. Umesikia?
Acha kumuita huyu na hawa.
Ah, Junior, kwa nini unasema huyu asiende? Sina kuuliza, kwa nini unasema asiende?
Jua kuna mchezo mingi.
Kwa hiyo unataka mtu akucheza na yeye?
Eh.
Wewe, acha kufurahia hapa vile mwanangu anasema. Hapa kwangu utaishi na sheria zangu. Usione huu mwili hivi ukasema huu mwili ati ndio huu kila kitu eti nini. Usione mbamba reli uwe. My dear, hapa kwangu ufuate sheria. Usipofuata sheria kiguu nje utakanyaga. Na heshima ifate nini mkondo wake.
Mama, acha kukasirika, si mimi nilokula, ni huyu hapa ndani ndio ametaka kula.
Maskini wa Mungu. Acha tu nikuhurumie kwa sababu hiki kiumbe cha Mungu hakina hatia. Nimekupatia hiyo kazi roho moja ndio uweze kusaidia familia yako. Sawa? Sawa. Okay. Haya, chukua maji ndio yale nimekuletea huyu. Jamani, Junior. Huyu anti yako utawezana naye huyu? Nakuuliza huyu anti utamweza huyu?
Sina shida na anti. Mimi nataka mtu mwenye ndani.
Ndio mcheze pamoja? Jamani Junior mwanangu unanifunga. Anyway, sawa, anaweza kuwa damu zimepatana, malaika wa Mungu huyu.
Mama Junior.
Yes, Baba Junior. Ah! Wewe mwanamke wewe. Hebu ona yule Baba Junior. Hebu ona huyu ni yule mfanyakazi kwa nakwambia analetwa.
Mfanyikazi.
Yes, yule mwenye nilikwambia asubuhi analetwa. Ndio huyu kalala saa hii na ni masaa ya kupika lunch. Hebu niambie, huyu tutaezana naye kweli?
Are you out of your mind?
Imagine nakwambia ukweli kutoka kwa roho yangu. Huyu ni yule mfanyakazi. Ona anang'orota kama analala kwake kwa nyumba na ni kwa wenyewe. Sasa ni saa ya kupika, ni saa ya kuandaandaa vitu, yeye anang'orota. Umekuja kama chakula hakijaiva na tumeletewa. Tutaezana na huyu kweli?
Si huyu ni mtu anaenda kuzaa kesho huyu.
Iko hivi Baba Junior. Huyu mama ana watoto 9. Sasa nataka kumsaidia lakini unaona vile ana madharau. Kaja akaingia kulala badala apike. Na anajua ni masaa ya kupika. Sasa huyu tutamweka mfanyakazi ama mwenye nyumba? Juu mimi simuelewi. Hebu mwanzo niingie ndani pale nikakuletee maji ya kunywa. Nikukwambia pole, sawa? Nakuja mume wangu.
Baba Junior. Ni wewe? Mbona kwa mhandsome hivi? Yaani kijana chipukizi yani. Wewe.
Uko sawa?
Na shati imekuka vizuri, yaani kando umezaliwa nayo.
Uko sawa?
Eh.
Mume wangu.
Hebu keti hapo.
Shika maji.
Asante.
Karibu. Ehe, unasimama unaenda? Nakuuliza, unasimama unamsorora bwanangu, amtaka ama unataka nini kwangu? Sasa huyu ndio mfanyakazi mwenye anakuambia. Lakini alikuwa hajui kama wewe upo. Madam, tafadhali kuanzia leo sitaki nikuone karibu na mume wangu. Hapa jua chenye kimekuleta. Umesikia? Umesi wako ni wangu mimi.
Sawa.
Umejua? Na huyu ni bosi wako, unapaswa kumheshimu na ujue ni nani.
Sawa.
Hapa fanya kazi yako na ujue chenye kimekuleta.
Sawa.
Umenisikia?
Aya we.
Na pia ukiona vipi huwezi kufanya kazi ndani ya hii nyumba na heshima na adabu, mguu kanyaga wapi na virago zako, sawa? Umenielewa?
Sawa.
Sheria lazima ufuate mkondo wake. Wewe usiponiheshimu siku zote utakanyaga nje.
Sawa.
Okay. Baba Junior, tusaidie huyu mama ana shida. Tusimtelekeze kwa sababu ana familia na pia hali yake hiyo. Ukiona anafanya kazi na anakuja kutafuta kazi kwa manyumba, hana uwezo.
Lakini Mama Junior, nikuulize swali.
Niambie Baba Junior.
Hata wewe ni mama, lakini kuna mahali unafanya vitu ni kama uelewi ile kitu unafanya. Sasa wewe kumupatia kazi mtu ambaye ako hali hii imeruhusiwa wapi? Sasa huyu huoni kama ni kujifungua najifungua? Hii ni mzigo tulikuwa tunatafuta vile tutapunguza mzigo kwa nyumba. Sasa wewe unaleta mzigo yenyewe.
Sasa acha nikwambie kitu Baba Junior.
Sasa tunalea wawili. Sasa ni Junior, huyu naye sijui atakuwa sasa
January. Junior na January.
whatever you call it.
Sasa iko hivi Baba Junior. Mume wangu, unaambiwa kusaidia ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Huyu mama si mwendo wazimu. Katoka kokote kajileta hapa nimsaidie. Anajua nitamsaidia. Na mimi pia nimemsikia huruma, ni mwanamke mwenzangu na hiyo hali yake. Na sasa hana uwezo. Sio kama unanielewa. Tumsaidie huyu mama, kesho na kesho kutwa Mungu atatujalia kesho ahera. Sijui kama unanielewa.
We, sasa Mama Junior, vile unafanya mambo mimi sipendelei.
Yes.
Sasa huyu si mfanyikazi wa nyumba. Huyu ndiye anataka mfanyikazi huyu. Lakini anyway ni sawa.
Sawa Baba Junior, asante kwa kunikubalia huyu mfanyakazi. Sasa umesikia? Heshima.
Sawa.
Nenda kafanye kazi.